Tumefanya uchunguzi dhidi ya aliyekuwa kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, anaitwa Dr. John Shauri Klakla. Huyu bwana alijilipa posho ya siku 19 kwa ajili ya safari ya kwenda Dodoma kikazi. Badala yake akakaa Dodoma kwa siku 5 peke yake kati ya hizo siku 19 ambazo amelipa posho. Na hiyo ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 3, sio hata mwaka huu. Akakaa siku 5 Dodoma, alienda na dereva wake na gari, akarudi. Amechukua posho ya siku 19, lakini amekaa siku ngapi? 5. Kwa hiyo na hakurejesha hizo fedha ambazo zilikuwa zimezidi, ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 1.680, na hajafanya marejesho yote mpaka leo tunavyoongelea hapa. Lakini cha pili cha kushangaza zaidi, ndugu waandishi wa habari, kaimu mkurugenzi huyu alidiriki kutumia gari ya ofisi kwenda kwenye safari binafsi nyumbani kwao Karatu Arusha, na kutumia mafuta ya shilingi 528,000 pamoja na hilo gari, akaenda kwa safari yake binafsi kabisa, haikuwa ni shughuli za ofisi. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi huu ili kuhakikisha kuwa muhusika anarejesha fedha hizo zote za serikali ambazo ukizijumlisha inakuwa milioni 2,208,725 alizotumia kwa maslahi yake binafsi. Kama hakurejesha, amekula hela na kwenda safari, atakiwa kurejesha hizo hela. Na kwa kutumia madaraka yake vibaya vile vile, kwa kutumia mali ya ofisi kwa ajili ya shughuli zake binafsi, na vile vile kumtumia dereva ambaye ameajiriwa na serikali kwa ajili ya shughuli zake binafsi, badala ya fedha hizo kutumika kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Na kama nilivyowaambia ndugu zangu, hili ni kosa chini ya sheria, kinyume cha kifungu cha 28 na 29 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hiyo tunaendelea kukamilisha uchunguzi huo.